الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. آمين. Tunaendelea na kitabu Usulul Iman fi Dawi al-Kitabi wa Sunna, kitabu ambacho kimeandikwa na An-Nukhbatu min al-Ulama, kundi la wanazuoni, na nadhani tuko bado katika al-faslu al-awwal, tauhid ar-rububiyya, ndio tulisoma katika darsa iliyopita sehemu ya mwanzo, taarifuhu, taarifu yake ni nini tauhid ar-rububiyya kilugha, kisha baadaye tukasoma istilahan ni nini tauhid ar-rububiyya. Ikawa tunataka kuingia thanian, sehemu ya pili, adillatuhu, dalili zake. Tukawa tumekomea hapo Tayib. Thanian adillatuhu, unasema an-nukhbatu min al-ulama. La pili, la mwanzo lilikuwa ni hilo, ni nini tauhidur rububiyya lughatan wa istilahan. La pili sasa, thanian adillatuhu, dalili zake. Dalili zake alhamza hapo wanasema min alkitabi, kwanza dalili kutoka katika kitabu, yani Qur'ani. Qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allahu ta'ala aliposema khalaqa samawati bighairi amadin tarawnaha, yeye Allah tabaraka wa taala ameumba mbingu pasi na nguzo ambayo mwaiona. Jambo kubwa sana hilo linalothibitisha uwepo wake, linalothibitisha uwezo wake, linaloonesha mafanyo yake namna gani amefanya. Khalaqa samawati wal ardi wa khalaqa samawati bighairi amadin tarawnaha, ameumba yeye mbingu pasi na nguzo yoyote ile ambayo nyinyi mwaiona. Wa alqa fil ardi rawasiya, na jingine linaloonesha mafanyo yake, uwezo wake, rububia yake. Wa khalqa wa alqa fil ardi rawasiya, na ameweka yeye, yani Allah, katika ardhi milima. Antamida bikum, milima hiyo ameiweka ili ardhi isije ikakuyumbisheni nyinyi. Imeweka balance ile milima, ardhi isiyumbe yumbe. Ni jambo kubwa sana hilo linaloonyesha mafanyo yake Allah subhanahu wa ta'ala, linaloonesha uwezo wake. Ametandaza katika ardhi milima mingi mikubwa na kila rangi. Wa min aljibali judadun bid wa humur, katika aya nyingine inasema, na katika milima iko milima meupe na kuna mengine mekundu, wa gharabibu sudi, na mengine meusi.
Amefanya hivyo Allahu Jalla wa Ala kuonesha mafanyo yake, vitu ambavyo yeye anafanya ambavyo hawezi kufanya mwingine yoyote asiyekuwa yeye. Wa alqa fil ardi rawasiya, anaonesha rububia. Ameweka yeye katika ardhi milima, antamida bikum, ili ardhi isije ikakuyumbisheni nyinyi. Wabatha fiha min kulli dabba, jingine hilo kubwa linaloonyesha mafanyo yake na uwezo wake na uwepo wake. Ametawanya katika ardhi min kulli dabba, kila kiumbe kitembeacho kinachotambaa katika ardhi. Wako wanadamu, wako wanyama, kila namna ya viumbe. Huu ni uwezo mkubwa na mafanyo makubwa ya Allah Jalla wa Ala. Anawaonesha viumbe wake mambo anayoyafanya ambayo hayafanyi mwingine yoyote. Hakuna kiwanda chochote kilichotengeneza mwanadamu, kikatengeneza na nyoka, kikatengeneza na samaki, mwenye kujitegemea mwenyewe kama vile alivyofanywa mwanadamu au kiumbe kingine. Hilo ni kubwa ambalo linaonesha mafanyo yake aliyoyafanya Allahu Jalla wa Ala. Wa anzala minas samai ma'an, jingine kubwa linaloonesha mafanyo yake aliyoyafanya yeye, uwezo wake mkubwa. Wa anzala minas samai ma'an, na ameteremsha yeye kutoka mawinguni maji, yani mvua. Fa anbatna fiha min kulli zawjin karim, kwa mvua hiyo fa ambatna fiha, tukaotesha sisi kwenye hiyo ardhi, min kulli zawjin karim, kila namna ya mimea. Allahu Jalla wa Ala akafanya hayo, ni mafanyo yake. Ikawa wajionea miembe, mifenesi, minanasi, kila aina ya mimea, na kila tunda na rangi yake, na kila tunda na ladha yake, na kila tunda na harufu yake, na kila tunda na ladha yake. Ukila ikawa jua sasa nakula embe, sasa nakula nanasi, sasa nakula fenesi, hata kama huoni. Hayo ni mafanyo ya Allah Jalla wa Ala, anaonesha rububia. Hayo hayajashughulikiwa na mwingine yoyote, wala hayashughulikiwi na mwingine yoyote, bali ni yeye. Kazi yako wewe ni kutupa tukokwa katika ardhi, ukafukua kishimo, kisha ukatumbukiza, kisha ukafukia, ukamwagia maji, bas wasubiria Allahu Jalla wa Ala apitishe muujiza wake, kokwa ipasuke kwa uwezo wa Allah, mche uperekeche, baadaye utokee juu ya ardhi, baadaye uwe mti mkubwa huo. Kama asemavyo mshair, undhur litilka shajara, hebu utazame mti. Undhur litilka shajara dhatul ghusuni nadira, wenye matawi yaliyonyooka yaliyokaa kwa vizuri kabisa. Kaifa namat min habba, jiulize wewe, vipi umekuwa mti huo kutokana na kokwa, tembe ndogo tu. Wa kaifa sarat shajara, na vipi limekuwa jiti kubwa hilo, mbuyu kutoka kwenye kikokwa kidogo tu hivi. Ib'ath wa qul man dha alladhi yukhriju minha thamara, hebu fanya tafiti, jiulize ni nani ambaye anatoa katika mti huo matunda. Rububia hiyo, dhaka huwa Allah, huyo ndiye Allah afanyaye hayo. Tayib, kisha baada ya kuzungumza hayo, Allahu Jalla wa Ala akasema hadha khalqullahi, huku ndiko kuumba kwa Allah. Tazama mbingu namna ilivyo, tazama nyota namna zilivyo katika mbingu, Tazama jua, tazama mwezi, tazama miti, iangalie ardhi, tazama bahari na mito na kila kitu. Kila kiumbe kilichokuwemo katika ardhi kitazame. Kisha Allah anakwambia hadha khalqullahi, huku kuumba huku ndiko kuumba kwa Allah, hakuna mwingine awezaye kufanya hivyo. Faaruni, basi natoa challenge, nionesheni nyinyi. Faaruni, nionesheni mimi, madha khalaqa alladhina min dunihi, wameumba nini wale ambao wako kinyume na Allah? Wao wameumba nini wao? Bali dhalimuna fi dalalin mubin, bali madhalim wako katika upotevu wa mbali mno. Hayo yanatosha kukuonesha kwamba ulimwengu huu unaye msimamizi wake, anaousimamia, anayeendesha mambo. Hiyo ndiyo ar-rububia. Ile ya mwanzo ni aya katika suratu Luqman nambari 10 mpaka 11, wa qawluhu, na nyingine inayoonesha ar-rububia ya Allahu jalla wa ala ni kauli yake Taala aliposema am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, au wameumbwa hao wanadamu pasi na kitu chochote, hakuna yoyote aliyoanzisha. Am humul khaliqun, au wao ndio waumbaji, ndio wenye kuumba? Hebu watizame vizuri, wapime, waangalie, wataona yuko muumbaji, na wao wameanzishwa na muumbaji huyo, wameumbwa na yeye, na huko ndiko kuumba kwa Allah, na hiyo ndio ar-rububia. Hiyo ni aya katika suratu Tur nambari 35. Ba'un mina sunna, sehemu ya ba sasa, dalili inayoonyesha rububia katika sunna, katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ma rawahu al-Imamu Ahmad, ni ile hadithi ambayo ameisimulia Imam Ahmad wa Abu Daud, na Abu Daud pia ameisimulia hadithi hiyo, min hadithi Abdullah ibn Shakhiri, kutokana na hadithi ya Abdullah ibn Shakhiri radiyallahu anhu, marfu'an, hadithi ambayo ni marfu'u mpaka kwa Mtume. Wa fihi, na ndani yake hadithi hiyo kuna maneno as-sayyidu Allahu tabaraka wa taala. As-sayyid, Bwana ni Allah tabaraka wa taala. Wa qad thabata fi Tirmidhi wa ghairihi, na imethibiti vile vile kwa Imam Tirmidhi wa ghairihi, na mwingine sio kwa yeye, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume amesema fi wasiyatihi libni Abbas radiyallahu anhuma, amesema Mtume katika wasia wake alipokuwa akimuhusia Ibn Abbas. Ibn Abbas ni ndugu yake Mtume, Ibn ammi yake. Abbas, Ibn Abbas ni Abdullah bin Abbas bin Abdul Muttalib, na Mtume ni Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Kwa hiyo Ibn Abbas ni ndugu yake. Kwa hiyo Mtume siku moja alimpakia kwenye mnyama wake Ibn Abbas, kisha akamuhusia maneno haya akamwambia, wa'lam, najua Ibn Abbas, law ijtama'at law wa'lam anna al-ummata, jua Ibn Abbas, lau umma mzima, law anna al-ummata, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at, jua Ibn Abbas, lau umma mzima kama utakusanyika umma mzima, ala an yanfa'uka bishai'in, unufaike umma mzima juu ya kwamba wakupe manufaa wewe kwa jambo lolote lile, lam yanfa'uka, usingeliweza umma, watu wasingeliweza kukunufaisha wewe, illa bishai'in, isipokuwa ukiona umepata manufaa wewe, basi ni kwa kitu ambacho Qad katabahu Allahu laka, tayari Allah kisha kuandikia hicho. Wa inijtamau, na lau kama watakusanyika umma mzima, ala an yadurruka bishaiin, juu ya kwamba umma ukudhuru wewe kwa jambo lolote lile, lam yadurruka, umma usingeliweza, watu wasingeliweza kukudhuru wewe, illa bishaiin, ukiona umedhurika basi ni kwa jambo ambalo qad katabahu Allahu alaika, tayari Allah amekwisha liandika juu yake. Mtume anaonesha rububia ya Allah anavyoshughulikia mambo, na kwamba yeye ndiye anayeleta manfaa na yeye ndiye anayeleta madhara. Imani ya namna hii Mtume anaiotesha kwa sahaba wake Abdullah ibn Mas'ud, anaufunza umma wake. Lau umma mzima sote sisi zingelikuwa imani zetu zimetulia hapo, hata watu wafanye jambo gani hawawezi kukudhuru wewe. Na ukiona wamefanya jambo ukadhurika wewe, ujue hilo Allah kishalipanga, na baada mkishalipanga huna vya kulikwepa, itakutokezea tu, litakupata tu, hata watu wakusanyike au watu wasikusanyike. Na kama jambo halijakupata basi hilo Allah hakuliandika. Kama kaandika lisikupate, halikupati, hata umma ukusanyike vipi. Imani hii kwa kiasi kikubwa imepotea katika nyoyo za waja, na ndiyo maana jambo si jambo mtu anaamini nimerogwa, fulani kaniroga, fulani kanipata kwa kitu fulani, nimepigwa, kapigwa yule kwa kitu fulani. Ingelikuwa imani hii imetulia, ambayo Mtume anaiotesha, anaonesha rububia, mshughulikiaji wa mambo yote duniani ni Allah. Yeye ndo anayeamua kikupate kitu na yeye ndo anayeamua kisikupate kitu. Anasimamia hayo na anayaendesha hayo, na hiyo ndio rububia. Anamwambia sahaba wake, jambo likiwa limeandikwa likupate, naam. Umma lau kama utakusanyika wewe ukudhuru kwa jambo, hawawezi kukudhuru kwa kitu chochote ila kwa jambo ambalo tayari Allah amekwisha liandika juu yako. Rufi'atil aqlamu, kalamu zimekwisha nyanyuliwa, limeandikwa tangu na tangu kwamba hili likupate, lishaandikwa na kalamu zishanyanyuliwa. Wajaffati suhufu, na sahifa zimekwisha kauka zamani, kadari ya Allah hapo imekwisha pita. Kwa hiyo tembea, usiwe na wasiwasi wala usiwe na mashaka kabisa. Likiandikwa likupate, naam, litakupata, na kama halikuandikwa halikupati, hata umma mzima ukusanyike. Hiyo ni dalili ambayo yaonesha rububia ya Allahu jalla wa ala. Jim nyingine anasema shekhe, dalalatul aqli, dalili ya kiakili. Katoa kwanza dalili ya Qur'ani, akaleta na dalili ya hadithi katika sunna za Mtume. Sasa anasema dalalatul aqli nyingine ni dalili ya kiakili inayoonesha uwepo wa Allah na rububia ya Allah. Yeye ndiye mlezi wa kila kitu, anakianzisha, anakisimamia, anakishughulikia, kinakuwa mpaka kinaondoka dunia hii. Na kila kitu kuanzia dunia yenyewe na yaliyomo ndani yake na kila kitu, msimamizi wake, mlezi wake ni Allahu jalla waala. Dalla al-aqlu ala wujudi llahi ta'ala. Wanasema an-nukhbatu min al-ulama, akili inajulisha juu ya uwepo wa Allah ta'ala, wa infiradihi birububia. Akili yaonyesha kupwekeka kwa Allah katika jambo la kimalezi. Hakuna mwingine aumbaye, hakuna mwingine aletaye mvua, hakuna mwingine aletaye jua, hakuna mwingine anayeendesha dunia, anayeleta usiku, anayeleta mchana, anayeleta upepo.
Anayeleta mvua, hakuna mwingine. Hili linashughulikiwa na Allah, na hii ndio rububia. Yote haya akili yajulisha hivyo. Dalla al-aqlu ala wujudi llahi ta'ala wa infiradihi birububia. Akili imejulisha juu ya uwepo wa Allahu Ta'ala na upwekeka kwake, kupwekeka kwake, kuwa yeye ni peke yake birububia, katika jambo la kimalezi, kushughulikia ulimwengu na kila kilichomo ndani yake. Wa kamali qudratihi, na akili yaonesha ukamilifu wa uwezo wake Allah ala alkhalqi, uliokuwepo juu ya viumbe vyake vyote. Wa saitaratihi alaihim, na udhibiti wake Allah kudhibiti viumbe vyake wote. Akili yaonesha hivyo. Wadhalika an tariqi nadhari, hilo linapatikana katika njia ya kutazama. Watafakuri fi ayati llahi dallat alayhi, na kutafakari katika alama mbalimbali za Allah zinazojulisha jambo hilo. Na ndiyo maana unaposoma Al-Qur'anul Karim au hadithi za Mtume utayaona haya. Allah anakwambia falyanzuri linsanu mimma khuliqa, na atazame dalili za kuangalia hizo. Mwanadamu mwenyewe na aangalie kutokana na kitu gani ameumbwa. Akiangalia hilo linatosha kabisa kumuonesha ukubwa wa Allah na rububia ya Allah, na kwamba yuko mwanzilishi wa hayo. Wa ila samai kaifa rufiat, na angalie mwanadamu mbingu vipi imenyanyuliwa. Wa ila aljibali kaifa nusibat, vipi milima imesimamishwa. Wa ila alardi kaifa sutihat, na vipi ardhi imetandikwa. Atayaona hayo miujiza ya Allah. Kwa hiyo akili yajulisha juu ya uwepo wa Allah na kupwekeka kwake katika rububia. Hayo yanapatikana katika njia ya kutazama na kutafakari. Fi ayati llahi dalat alayhi, kutizama katika alama za Allah, kwenye miujiza ya Allah, kwenye ayatullahi. Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi anasema Allahu jalla wa ala, sisi waja wake ametuletea aya za namna mbili. Kuna ayatullahi almashhuda wa ayatullahi almaqrua. Ayatullahi almashhuda, aya za Allah zenye kushuhudiwa na macho. Ukiangalia namna gani usiku umeingia, ukitafakari vizuri, kisha ukirejea kwenye ayatul maqrua zinazosomwa sasa kwenye Qur'an, utauona ukubwa na uwezo wa Allah, utaiona rububia ya Allah, namna alivyoyafanya yale yanayoonekana kwa macho na haya ayatul maqrua zinazosomwa namna gani zinavyokuelekeza. Na ndio maana sahaba Abdullah bin Ummi Maktum alipokwenda kulalamika kwa Mtume, ilipokuja aya waman kana fi hadhihi a'ma fahuwa waman kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila, mtu ambaye ni kipofu katika dunia na akhira atapofua zaidi na atapotea katika njia iliyo sawa. Yeye alikuwa ni kipofu wa macho haya, ikamshitua aya hiyo, ina maana kwamba akhira nitapofua zaidi. Ikabidi iende kwa Mtume, akamwambia imekuja aya mimi imenihuzunisha. Aya inasema atakayekuwa kipofu duniani akhira atapofua zaidi, na mimi ni kipofu. Allahu jalla wa ala pale pale akaleta aya nyingine yenye kufafanua, innaha la ta'mal absar, yanayopofua sio macho haya, walakin ta'mal qulubu allati fi sudur, lakini zipofuazo ni nyoyo ambazo zimo ndani ya vifua. Sasa vipofu wa namna hii wako wengi mno.
Wanaoshindwa kuona miujiza ya Allah. Tangu yeye anazaliwa anajionea tu mbingu ipo, ardhi ipo, milima ipo, miti ipo. Anaona ni jambo la kawaida kweli kweli, kwa sababu tangu anafumbua macho anaviona hivyo vitu. Lakini ni miujiza mikubwa mno hiyo na mingine mingi ambayo Allahu Jalla wa Ala ameiweka katika dunia. Mshairi anasema walillahi fil afaqi ayatun la'alla aqallaha huwa ma ilayhi hadaka wa la'alla ma fi an-nafsi min ayatihi ajabun ujab law tara aynaka al-kawnu mashhunun bil asrari idha hawalta tafsiran laha a'yaka. Walillahi fil afaqi ayatun, Allah Jalla wa Ala katika ulimwengu huu anazo aya, anazo alama nyingi mno. La'alla aqallaha huwa ma ilayhi hadaka, huenda chache tu ndizo ambazo Allah amekuonesha akakuongoa kwake. Walaalla ma fi nafsi min ayatihi ajabu ujaa, wallahi fil afaqi ayatun la'alla aqallaha huwa ma ilayhi hadaka. Alkaunu mashhunun bil asrari, ulimwengu wa Allah umeshehenezwa siri nyingi mno. Idha hawalta tafsiran laha a'yaka, ukitaka tafsiri yake itakuchosha, utachoka mwenyewe, lakini zimejaa aya nyingi za Allah, alama nyingi mno za Allah subhanahu wa ta'ala. Qul litabibi takhattafathu yadu rada, akasema hebu sema, muulize daktari. Takhattafathu yadu rada, ambaye yeye daktari mkono wa umauti umemnyakua. Muulize ya shafi al-amradi man alladhi ardaka, ewe mwenye kuponesha watu maradhi, watu wakiuma wakimbilia kwako, wewe ndo daktari, wasife, mbona umekufa wewe? Man alladhi ardaka, kitu gani kimekupeleka kwenye kifo? Shafi al-amradi ni Allah. Lakini hapa wanasema ahlul ilmi maneno haya kharaja makhraja al-ghalib, watu wanaomkimbilia awape dawa wapone wawe wazima, kafa yeye. Kitu gani kimempeleka katika mauti? Utaona walillahi fil afaqi ayat wa qul lilmaridi naja wa ufiya ba'dama ajazat fununu tib. Kisha sema muulize mgonjwa, naja ameokoka, wa ufia amepona, baadama ajazat fununu tib, baada ya kushindwa fani zote za tiba, amechunguzwa mpaka yaonekana maradhi hayajulikani au yanajulikana, mwisho madaktari wamenyanyua mkono wasema chukueni mgonjwa wenu, kasubirini kuzika. Mara baada ya muda mtu kanyanyuka mzima, anatembea hajala, mpaka watu wanashangaa. Man alladhi afaka, muulize ni nani aliyekuponyesha. Wasali al-a'ma khata wasali al-a'ma khata wasata az-zihami bila istidamin, bali muulize kipofu khata, aliyepita aliyepiga hatua, wasata zihami, kwenye msongamano, katikati ya msongamano, bila istidami, basi na kujigonga na kitu chochote. Man ya a'ma yaqudu khutaka, muulize nani anayeongoza hatua zako. Wasali albasira kana yahdharu hufratan fahawa biha, bali muulize mtu na macho yake mzima alikuwa anaona akichukua tahadhari na shimo, fahawa biha, mara katumbukia katika shimo. Man alladhi ahwaka, nani kakutumbukiza? Wasali aljanina yaishu ma'zulan bila ra'in wala mar'a, bali muulize mtoto mchanga tumboni anayeishi katika hali ya kutengwa peke yake, bila ra'in wala mar'a, pasi na mchungaji wala malisho. Man alladhi yar'aka, nani anayekulisha? Utagundua walillahi fil afaqi ayatin. Wa idha ra'aita thubana yanfuthu summahu fasalhu kaifa ta'ishu au tahya wa hadha as-summu yamla'u faka.
Wa idha raaita thubana yanfuthu summahu, ukimwona nyoka anapuliza sumu yake, fasalhu, muulize kaifa tahya, vipi waishi wewe? Wa hadha sumu yamla ufaka, na hii sumu ndo inajaza, imejaa kinywani mwako we, na bado mzima unaishi watembea. Utaona kwamba walillahi fil afaqi ayatun, Allah katika ulimwengu anazo alama nyingi. Wa idha raaita albadra yasri nashiran anwarahu fasalhu man alladhi asraka, ukiuona mwezi imefika muda unatoka unatembea usiku ukiwa waeneza nuru yake, muulize man alladhi asraka, nani aliyokutembeza? Utaona kwamba walillahi fil afaqi ayatun, Allahu jalla wa ala katika ulimwengu anazo alama nyingi mno. Laalla aqallaha huwa ma ilayhi hadaka, huenda chache katika hizo ndizo ambazo Allah amekuongoza ukaweza kuongoka kwake. Alkaunu mashhunun bil asrari, ulimwengu umejaa siri nyingi za Allahu jalla wa ala. Idha hawalta tafsiran laha a'yaka. Kwa hiyo dalili za kiakili zaonesha Allahu jalla wa ala yupo na ni peke yake aliyepokeka katika jambo la rububia. Tayib, wanasema an-nukhbatu min al-ulama walinadhari fi ayati llahi, na kwa kutazama katika miujiza, katika aya za Allah, walistidlali biha, na kwa kuzitolea dalili ala rububiyatihi, juu ya malezi yake Allah katika kulea. Turuqun kathiratun, ziko njia nyingi, bihasabi tanawu'i alayat, kulingana na kuwa zile aya za Allah ziko aina kwa aina nyingi mno. Wa ashharuha, na njia zilizo mashuhuri mno katika hizo, tariqani, ni njia mbili. At-tariqu al-awwal, ya mwanzo, an-nadharu fi ayati llahi fi khalqi an-nafsi al-bashariya, ni kutazama katika aya, alama za Allah katika kuumba nafsi ya mwanadamu. Hapo ndipo utachoka. Lau mwanadamu kama atajitizama vizuri, tizama uwezo wa Allah aliofanya kwenye nafsi yako. Tazama jicho na namna linavyoona, na tazama ulimi na namna unavyosema, na namna unavyopata testi ya chakula, unavyopata ladha. Ukitia mdomoni wajua hichi kitamu, hichi kichungu, hichi kikali, hichi kibaya, hichi kitamu. Ni muujiza mkubwa mno aliouweka Allah katika nafsi yako. Tazama moyo Allahu jalla wa ala aliouweka katika nafsi yako, una pump, unasukuma damu tangu unazaliwa mpaka unakufa. Hakuna betri huko, hakuna kutia chaji huko, hakuna switch ya umeme huko. Mambo yanakwenda hivyo bure bure. La, walillahi fil afaqi ayat, yuko msimamizi wake. Huwezi kuichambua nafsi ya mwanadamu, muujiza mkubwa mno. Tazama ngozi na hisia Allah alivyoweka. Ukiguswa tu, hata kama umefumba macho wajua sasa naguswa. Hiyo baridi sasa, hili joto sasa, huo mkwaruzo sasa. Ajabu kabisa kila kilichomo katika mwili wa mwanadamu cha kujulisha uwezo wa Allah. Yani binadamu huyu sijui amshukuru vipi Mola wake Allahu Jalla waala. Kila namna ya muujiza na kila namna ya alama na kila namna ya uwezo amemuonesha, lakini ni wachache mno wenye macho ya kuangalia ndani ya Qur'ani aone namna Allah alivyomzindua, namna gani azitizame alama zake na miujiza yake, kisha aweze kuona utukufu na ukubwa wa Allah. Ifike pahala anyenyekee, ikifike pahala akisema Allahu Akbar, akisujudu, basi ile sijida yake iwe ina maana. Akisemacho pala iwe kweli anakusudia, kweli anamtakasa Allah, Kweli anamtukuza Allah akisema subhana rabbiyal a'la, iwe kweli imetoka ndani ya moyo, na ule ukubwa wa Allah kweli ameuona, na kweli pale anamtakasa Allah, anamtukuza Allah, sio maneno tu ambayo kayakariri anayaimba. Na akisema subhana rabbiyal azim akiwa amerukuu, kweli kabisa iwe ile inatoka kwenye maana yake, kwa sababu Mola wake amemuonesha muujiza mkubwa na mambo makubwa aliyoyafanya katika nafsi yake, kumuonesha uwepo wake na uwezo wake na ukubwa wake. Na ndiyo maana utashangaa Mtume namna alivyokuwa katika ibada na masahaba walivyokuwa katika ibada. Walikuwa wale wanafanya ibada kwa kutambua na kwa kumaanisha na kwa kusudia hasa, na anajihisi kwamba kweli ninavyofanya anaona hajafanya kitu mbele ya Allah. Na ndio maana siku moja Mtume aliwaambia masahaba, innahu lan yanjua ahadun minkum biamali, kwa hakika haokoki mmoja wenu nyinyi kwa sababu ya amali zake tu. Qalu wala anta ya Rasul Allah, wakamwambia hata wewe huokoki kwa amali zako? Mtume akamwambia wala ana, hata mimi vile vile siokoki kwa amali zangu, illa an yataghammadani Allahu birahmatin minhu wa fadli, illa Allah anigubike kwa rehema zake. Allahu jalla wa ala, fanya wema utakavyofanya utaona tu, kila unavyofanya utaona bado, na utaona hasa kwamba ile pepo ya Allahu jalla wa ala huingii kwa sababu ya kile ulichokifanya, kwa sababu waliokufanyia Allah subhanahu wa ta'ala ni mengi mno kuliko unayoyafanya wewe kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Na pepo ya Allah ni kitu cha thamani kubwa mno kuliko hayo matendo yako unayoyafanya wewe. Hizi amali zako na zangu mimi ni sababu tu Allah aridhike ili atuingize. Lakini lao kama itafika pahala Allahu jalla wa ala akwambie, mja wangu umeswali sana, umefunga sana, umefanya mengi, lakini nikwambie mja wangu kwamba yote uliyoyafanya umelipa fadhila yangu moja tu ya jicho niliyokupa duniani. Utasemaje kuhusu ulimi? Utasemaje kuhusu sikio? Utasemaje kuhusu pua na harufu na kupumua? Utasemaje kuhusu neema nyingine nyingi? Utajiona kwamba unachokifanya bado, na kabisa katika pepo ya Allah hutoingia kwa sababu ya wema tu unaofanya katika dunia. La, hizi ni sababu ili Allah aridhike, kwa sababu pepo yake ni ghali mno kuliko unaoyafanya. Sasa anakuonesha ujuzi, ukubwa wake, uwezo wake, mambo anayoyafanya yeye katika dunia hii, ili wewe uone, ili ukisali, ukinyenyekea iwe ni kweli, usiwe pale upo bodi tu basi, ili ukenda kule hija iwe ni kweli unamaanisha, na ili ukifunga iwe ni kweli wamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa kukiri ule utukufu wake na ukubwa wake. An-nadharu fi ayati llahi fi khalqi an-nafsi al-bashariyya. Jambo la mwanzo ni kuangalia katika alama nyingi za Allah subhanahu wa ta'ala fi khalqi an-nafsi al-bashariyya, katika uumbaji wa nafsi ya binadamu. Kuna mambo mengi mno ya kustaajabisha yanayoonekana kwa macho na yanayoonekana kwa vipimo vingine mbalimbali Allah aliyoyafanya katika nafsi zetu. Wa huwa ma yu'rafu bi dalalati al-anfusi, na hizo ndio zile ambazo, au jambo hilo ndio lile ambalo linajulikana kwa kuitwa dalalatul anfusi, ni dalili hizo za kinafsi. Fanafsu ayatun min ayati llahi alazima, nafsi ya mwanadamu ni alama mojawapo miongoni mwa alama kuu za Allah subhanahu wa ta'ala, adalati ala tafarrudillahi, alama zenye kujulisha juu ya kupwekeka kwa Allah Subhanahu wa ta'ala wahdahu, peke yake, birububia, amepwekeka yeye katika jambo la rububia la kimalezi, la sharika lahu, hana mshirika. Maajabu makubwa katika nafsi ya mwanadamu, kucha na namna zilivyokaa na ukuaji wake, hata ukikata nyuma kidogo huwezi kuona imetokea wapi. Almuradi kuna muujiza mkubwa katika kila jambo lake mwanadamu, katika nafsi yake, mambo makubwa mno yenye kumfanya mtu kila wakati awe akimtukuza Mola wake na kumsabihi na kumwomba msamaha kwa anachomfanyia, kwa sababu waliofanyiwa na Mola wake ni mengi na ni makubwa mno. Nafsi ya mwanadamu ni miongoni mwa alama kuu katika alama za Allah zenye kujulisha juu ya kupwekeka kwa Allah peke yake katika jambo la ar-rububiyya, la sharika lahu, hana mshirika. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allahu ta'ala, wa fi anfusikum afala tubsirun. Katika aya nyuma yake inasema wa fil ardi ayatun lilmuqinin, na katika ardhi hii Allah anasema wa fil ardi ayatun, na katika ardhi zimo alama nyingi mno, lilmuqinina, si kwa watu wote, kwa watu wenye yakini ndipo wanaoweza kuziona alama hizo. Wa fi anfusikum, na katika nafsi zenu tumefanya mambo makubwa mno, afala tubsiruna, basi hamuoni mkautambua uwezo wa Allah, mkatambua rububia ya Allah, mkatambua ukubwa wa Allah, mkaona kwamba huyu hastahiki kufanyiwa maasi, anastahiki kutiiwa, anastahiki kushukuriwa. Allahu jalla wa ala. Hiyo ni aya katika suratu Dhariyat. Waqala ta'ala, na amesema tena Allahu ta'ala, wa nafsin wama sawaha, na apa na nafsi na yule aliyeitengeneza, aliyeisawazisha vizuri. La yuqsimu al'azimu illa liamrin adhim, hapi mtukufu ila kwa jambo tukufu. Hilo jambo kubwa sana Allahu jalla wa ala analiapia. Wa nafsin wama sawaha, na apa na nafsi na yule aliyeisawazisha, aliyeiumba, aliyeitengeneza. Hiyo ni aya katika suratu Shams. Muujiza mkubwa mno ukiyazingatia aliyoyafanya Allah katika mwili wa mwanadamu. Wallahi sisi hatustahiki kumuasi Allah wala kukaa bila ya kumtambua Allahu jalla wa ala. Ni lazima sisi tukae madarasani tusome, tusomeshwe, tumuelewe, tumjue Allah ni nani, anapwekeshwa vipi katika rububia na vipi kwenye uluhia na vipi katika al-asma wa sifat. Allahu jalla wa ala. Hiyo ni aya katika suratu Shamsi nambari 7. Walihadha wanasema an-nuqbatu min al-ulama, na kwa ajili hii, lau anna al-insana am'ana an-nadhara fi nafsihi, lau mwanadamu kama atatuliza mtazamo vizuri kwenye nafsi yake, wama fiha, akazingatia akaangalia na yaliyomo ndani ya nafsi yake, min ajaibi sun'illah, katika maajabu makubwa ya utengenezaji wa Allah, akitizama kwa makini mwanadamu, la arshadahu dhalika ila anna lahu rabban khaliqan hakiman kabira. Jambo hilo lingelimuongoza mwanadamu kwamba yeye anaye Mola mlezi, muumbaji mwenye hikma nyingi mno, mwenye habari ya kila kitu. Idh la yastati'u al-insani an yakhluqa an-nutfa, kwani hawezi mwanadamu kuumba ile mbegu ya uzazi, ile sperm ambayo haionekani hata kwa jicho, mpaka ipatikane microscope watu waangalie ndo waone. Kijifunza kijispam kidogo mno, hawezi mwanadamu kukitengeneza hicho. Allati kana minha, kitu ambacho yeye mwanadamu amekuwa kutokana na kitu hicho.
Kawa mtu sasa, kawa baba sasa, sasa kawa mama, kawa mkubwa sasa, kawa bosi, lakini katoka kule kwenye kidude kidogo mno, hakionekani hata kwa macho. Yeye mwanadamu hana uwezo huo wa kukiumba kile, kukitengeneza kile. Huo ni uwezo mkubwa wa Allah. Lau mwanadamu kama atatuliza mtazamo wake akazingatia kwa umakini kabisa, atakiri kwamba anaye Mola mlezi, muumbaji, mwenye hikma na mwenye habari ya kila kitu. Idh la yastati'u al-insanu an yakhluqa an-nutfata allati kana minha, kwani mwanadamu yeye mwenyewe hawezi kutengeneza ile nutfa ambayo yeye amekuwa kutokana na nutfa ile, mbegu ya uzazi. Au yuhawilaha ila alaqa, au mwanadamu hawezi kuibadilisha ile nutfa, mbegu ya uzazi, kuitoa kwenye steji ile akaipeleka kwenye steji ya pande la damu. Au yuhawila alalaqata ila mudgha, au akabadilisha lile pande la damu akapeleka katika pande la nyama. Au yuhawila alalaqata ila almudgha, kubadilisha pande la damu kupeleka katika mudgha, pande la nyama. Au yuhawila almudghata idhaman, au akabadilisha pande la nyama lile akalipeleka katika hali ya kuwa mifupa. Au yaksua alidhama lahma, au mifupa akaivika nyama, kama anavyolieleza Allah hilo katika Suratul Mu'minun aliposema, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin law anna al-insana am'ana an-nadhara fi nafsihi wa ma fiha, lau mwanadamu angetuliza mtazamo katika nafsi yake na iliyokuwemo, min ajaibi sun'i llahi, katika maajabu ya utengenezaji wa Allah, la arshadahu dhalika ila anna lahu rabban khaliqan hakiman khabira, hilo lingemuongoza katika kujua kwamba yeye anaye Mola mlezi, muumbaji, mwenye hikma na mwenye habari. Idh la yastati'u al-insanu an yakhluqa an-nutfa, kwani hawezi mwanadamu kuumba mbegu ya uzazi, allati kana minha, ambayo yeye amekuwa kutokana na mbegu hiyo. Au an yuhawilaha ila alaqa, au kuligeuza hilo pande la damu, hiyo nutfa kuipeleka kwenye pande la damu. Au yuhawila alalaqata ila mudgha, au kubadilisha pande la damu kupeleka katika pande la nyama. Au yuhawila almudghata idhaman, au akabadilisha pande la nyama hilo kupeleka kwenye mifupa. Au yaksua alidhama lahma, au mifupa akaivika nyama. Yani kama asemavyo Allahu jalla wa ala katika kuonesha hili na ukubwa wake na rububia yake katika Suratul Mu'minun akasema, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, kwa hakika sisi ndio tumemuumba mwanadamu min sulalatin min tin, kutokana na udongo utoao sauti. Huyo mwanadamu wa mwanzo alikuwa hivyo. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, kisha binadamu aliyefata baada ya huyo tukamfanya awe ni mbegu ya uzazi, nutfa, sperm, fi qararin makin, inayokaa huko katika kituo maalum katika mafuko ya wanawake. Thumma ja'alna nutfata alaqatan, kisha baadaye tukajalia sisi mbegu hiyo ya uzazi huko tukaifanya alaqatan, ni kama pande la nyama, tukafanya pande la damu. Fa khalaqna alaqata mudghatan, kisha tukalifanya pande la damu hilo kuwa ni pande la nyama. Fa thumma khalaqna almudghata alalaqata mudghatan fa khalaqna almudghata idhaman, kisha pande la nyama hilo tukalifanya sisi mifupa. Fakasawna alidhama lahma, kisha mifupa tukaivika nyama. Thumma ansha'nahu khalqan akhar, kisha tukamwanzisha binadamu mwingine kabisa, kiumbe kingine kabisa. Strategies zimekuwa ni hizi ndani ya tumbo, na Mtume akalifafanua kwa maneno yake. Siku 40 anakuwa nutfa, siku 40 anakuwa pande la nyama, siku 40 anakuwa mifupa, Mpaka anamaliza kutaja Mtume zile siku 40, anatimia binadamu kamili, sawa sawa, accurate to the science inavyokwenda. Ndivyo Mtume alivyosema. Hizi zote ni rububia, kupwekeshwa Allahu jalla wa ala kwamba mfanyaji wa haya si mwingine bali ni Allah peke yake. Huko ndiko kumpwekesha Allah katika rububia, ndio yaitwa tauhidur rububia, tauhidi ya kimalezi. Atariqu thani, njia ya pili, an-nadharu fi ayati llahi fi lkhalqi alkauni, ni kutazama sasa, kutazama katika alama za Allah, kwenye aya za Allah, fi khalqi lkauni, katika kuumba kwa ulimwengu. Wa huwa ma yu'rafu bidalalati al-afaqi, na hilo ndio linalojulikana kwamba ni dalili za kilimwengu, dalili za kiulimwengu. Allah sema sanurihim ayatina, kama aya itakavyokuja mbele, tutawaonesha wanadamu aya zetu. Fil afaqi, tokea katika anga, wa fi anfusihim, na hata katika nafsi zao, hata yatabayana lahum annahu alhaqu, mpaka itawabainikia kwamba hiyo Qur'ani ni ya haki, ni ya kweli kabisa. Hili Allah amelizungumza kwa wingi mno, kumtaka mwanadamu atafakari katika uumbaji wa ulimwengu na mambo mbalimbali aliyoyafanya. Mara nyingi amekuwa Allahu Jalla wa Ala akisema na sisi kutuonesha wa min ayatihi, kisoma Qur'an, wa min ayatihi au wa ayatun lahum, na katika alama zake, au wa ayatun lahum, na alama nyingine kwa wao wanadamu. Allailu ni usiku, naslakhu minhu nahara, sisi tunauvua kutoka katika usiku mchana, fa idha hum mudhlimun, tahamaki wao wamefunikwa na kiza. Nani anayefanya haya? Kiwanda gani kinafanya haya? Mwanasayansi gani anafanya haya? Mvumbuzi gani katika dunia anafanya haya? Nchi gani iliyodai tangu dunia imeumbwa kwamba jambo hilo linashughulikia nchi hiyo? Hii ni alama kwao, alama za kilimwengu. Wa ayatul lahumul lailu, alama nyingine kwa wao ni usiku, naslakhu minhu nahara, sisi twauvua, twashughulikia jambo hili. Hii ni rububia, kutoka katika usiku mchana, fa idha hum mudhlimun, tahamake wao wamefunikwa na kiza. Washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru alazizi alalim, anaonesha Allahu rububia. Washamsu tajri, na jua linakwenda, limustaqarrin laha, kwenye kituo chake, dhalika taqdiru alazizi alalim, hayo ni makadirio ya mwenye nguvu mjuzi mno. Unadhani wewe ingekuwa jambo la kuingia kwa usiku na kutoka kwa mchana lashughulikiwa hilo na wanadamu, ingechukua muda gani? Masaa mangapi? Siku ngapi kuhangaika kwamba mchana sasa utoke kiingie usiku, uingie usiku? Lakini mwenyewe anasema yatlubuhu hathitha, mara tu siku umeingia. Hizi ni alama za kilimwengu ambazo Allah anatuonesha, wa ayatul lahum, alama kwao sisi tuone hilo tujue rububia ya Allah. Wa ayatul lahum al-lailu naslaqu minhu an-nahar fa idha hum mudhlimun wash-shamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru al-aziz al-alim. Hizi ni ayatul lahum, alama kwao, kwetu sisi. Wash-shamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru al-aziz al-alim. Wal-qamara qaddarnahu manazila, na mwezi tumeujalia vituo 28. Hata ada kalurjuni alqadim, mpaka unarejea unakuwa kama chaparara la mtende hivi. Mambo yalivyoyaweka huyu, la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara wala allailu sabiqu nahar, haiwezekani kabisa hata siku moja kutokezea. La shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara, haiwi kwa jua kuudiriki mwezi, wala allailu sabiqu nahar, wala haitokezei Hata siku moja usiku ukautangulia mchana, tukaya tukastukia hapa usiku umekuja tena kabla ya mchana. Hayo mambo hayawi. Hizi ni dalili, ayatul lahum, alama nyingine kwao. Wa min ayatihi, katika aya nyingine hizi ni kwamba Allah anatuonesha alama zake, tuone rububia yake. Wa min ayatihi khalqu samawati wal ard, na alama zake ni kuumba kwa mbingu na ardhi. Kasema katika nyingine, wa anzala lakum minas samai maa, ameshusha kwa ajili yenu nyinyi kutoka mawinguni maji, rububia. Fa ambatna bihi hadaiqa dhata bahja, tukaotesha sisi kwa maji hayo mabustani yenye miti kocho kocho, matunda mazuri aina kwa aina. A ilahun maa Allah, je, yuko wa kuabudiwa mwingine pamoja na Allah? Kwa nini hamwabudu? Kwa nini mwamshirikisha? Yuko mwingine? Hamna. Hizi ayatul kaunia ziko nyingi mno ambazo Allah anazitambulisha katika Qur'an. Lakini ubaya wa mambo, sisi wenyewe kitabu chetu tumekipiga mateke, kukisoma hatujui, wachilia mbalini yalokuwemo ndani yake. Lakini Mola wetu anakuwa akituonesha namna kama hivi. Tena anatuambia tawa ayatul lahum wa min ayatihi, katika alama zake, amman ja'ala al-ardha qarara. Wakati mwingine inakuja katika swala namna kama hiyo, amman ja'ala al-ardha qarara, ni nani aliyojalia hivi? Ni nani amejalia ardhi kuwa ni kitulizo? Dubana limetulia. Wanatuambia wanasayansi linazunguka kwa spidi kubwa, lakini tuli tumetulia. Amman ja'ala al-ardha qarara wa ja'ala khilalaha anhara, ndani yake kajalia mito mikubwa mikubwa ya maji, bahari. Hawa wanajisifu wana Pacific Ocean, hawa wana Indian Ocean, hawa wana mabahari makubwa makubwa, hawa wana ziwa Victoria, hawa kule sijui wana Lake Manyara. Kila nani kayafanya haya? Amman ja'ala al-ardha qarara wa ja'ala khilalaha anhara wa ja'ala baina al-bahrain hajiza, amejalia baina ya bahari mbili kuna kizuizi. A ilahun ma'a Allah wa ja'ala baina al-bahrain hajiza, kajalia baina bahari mbili kuna kizuizi. Anakwenda mwisho, anauliza mwisho, a ilahun ma'a Allah, hivi nyinyi hamtafakari? Hamna akili? Hivi kweli yuko mwingine wa kuabudiwa pamoja na Allah? Hivi kweli mtu mwenye kusoma aya hizi akaombe kwenye makaburi, akaombe kwenye mizimu, akamshirikisha Allah kwa mganga wa jadi, hivi huyu ana akili timamu? Hizi ni ayatullahi alkaunia ambazo mashhunun fil Quran, zimeshehenezwa, ambazo Allah anatutaka sisi tuzisome, tuziangalie, tutafakari, tusidanganywe. Sikudanganye mtu kwa kujifunga tu vitambaa vya usi na vyekundu, kapaka sijui majivu huku anakutisha, halafu uko tayari kumshirikisha Allah. Au unaletewa baadhi ya mambo unatishika, unakufuru. La. Au unadanganywa kidogo na watu wasiokuwa na dini, mustashrikin na wengineo, wanakujia mishonari, wanakudanganya, wanakutoa katika Uislamu. Hivi kweli Muislamu kwa dalili hizi na hoja hizi ni pahala pa yeye kudanganywa hapa? Hakuna Muislamu atakayeshiba hoja alizozijaza Allah kwenye rububia na kwenye uluhia akaweza kudanganywa akaitoa dini yake akaingia katika dini nyingine. Ukisikia kwamba Muislamu karitadi, huyo mbumbumbu hajaujua Uislamu kabisa, wala hajaonja ladha yake. Lakini hoja ambazo Allah ametusimamishia sisi ndani ya Qur'an na ndani ya sunna za Mtume, hapa Muislamu hang'oki mpaka atakufa. Na ndio maana ukaona masahaba walikubali kuuliwa, wakachinjwa, wakakatwa kidogo kidogo kwa kusulubiwa, lakini hatoki. Wakakubali kuchomwa moto pole pole mpaka mtu anakufa, lakini hatoki, kwa sababu walikuwa na yakini juu ya haya yaliyomo katika kitabu cha Allah aliyoyateremsha Allah na yaliyomo katika sunna.
Tuna matatizo ya kuzembea dini yetu. Aghlabu yetu, si wengi mtu ambaye ana uwezo wa kusoma Qur'ani katika sisi Waislamu wa sasa, ana uwezo wa kusoma Qur'ani akayasikia, yani ile message iliyokuwa kwenye Qur'ani ikamfika mubashara moja kwa moja baada ya kusoma Qur'ani. Wachache mno katika Waislamu. Lakini ujumbe uliobebwa katika Qur'ani, anatakikana Muislamu akiisoma ile message iende moja kwa moja katika moyo wake, auone uwezo wa Allah na ukubwa wa Allah. Lakini akthari almuslimin ni msiba, wengi kati ya Waislamu ni msiba. Sasa haya Allah anatueleza katika Qur'an, ni huja anazojengea. Kiwa nazo Muislamu huyumbishwi, hubabaishi na dini yoyote. Na aje mtu aliomaliza chuo kikuu na madigrii yake, aje profesa aliyebobea, aje dokta aliyefikia cheo cha udokta, hawezi kuangusha hoja za Allah zilizokuwemo ndani ya Qur'an. Bali kama atatuliza macho yake kwa umakini yaliyozungumzwa, atakubali kwamba haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha alqadr.